Wananchi wa Majengo Mapya, mtaa wa Uhuru, Balozi Mwasenga anaweza kasema hapa, ninavyoingia madarakani Uhuru haikuwa hivi. Uhuru haikuwa hivi, hii mnayoiona inaonekana hivi kwa ajili ya diwani wenu kupambana. Uhuru ilikuwa haina barabara hata moja, ilikuwa haina barabara hata moja. Hii Uhuru mnayoijua ilikuwa haina umeme. Nyinyi ni mashahidi. Tulipambana kuhakikisha umeme unakuja haraka. Baada ya umeme nikapambana kuhakikisha angalau zionyeshwe barabara. Kama wapo wananchi wale ambao siwezi nikakumbuka, walikuja kwangu kulalamika kwamba diwani, tunataka umeme. Nikasema tulieni. Wakasema tunaandamana. Niliondoka na wale wananchi wawili kutoka hili eneo kwenda kwa meneja wa TANESCO Kibona, na Kibona mwenge ulikuwa umelala pale, ukakatika usiku. Kipindi cha Chiku Galawa alimtupa ndani Kibona, alafu akakutana na sakata la watu wa Majengo Mapya mtaa wa Uhuru wanataka kuandamana. Nimekwenda nao ofisini, alinibembeleza sana Kibona, akasema naomba, naomba, ninaelekea kustafu, sija ukaniharibia kazi. Umeme nitaleta, mbona nguzo nimemwaga. Wale wananchi wakiwa wanasikiliza, nimeenda nao ofisini. Kweli haikuchukua mwezi, Kibona akawasha umeme huu mtaa wa Majengo Mapya, eneo hili la Uhuru. Na ndiyo maana mnaona kwa namna moja ama nyingine umeme wa huku Uhuru tofauti na umeme wa kule juu tunakokaa. Umeme wa kule chini tunakokaa unakuta waya moja imepita kwenye nyumba ya mtu ili kukatisha, kwa sababu watu walikuwa wanajichukulia. Huu ni umeme ulioletwa kwa mpango maalum REA Phase 1. Ndio maana mnaona nguzo zimejipanga vizuri. Ili muamini, nendeni nyuma ya Roma mkaangalie ni jinsi gani nguzo za umeme zimefika, kwa sababu kule kila mmoja alikuwa anajipelekea kulingana na nguvu yake. Unakuta umeme umepita kwenye nyumba ya mwenzako ndio umeenda kwenye nyumba ya nyuma, lakini huku line mnaona jinsi. Nyinyi ni mashahidi. Zote hizo ni jitihada za diwani wenu Frank Mwasandui Mponzi akiwa madarakani. Kulikuwa hakuna barabara huku. Nilivyoingia madarakani nililima barabara pale nyuma ya Olympia, palikuwa pa kwanza. Hata kwenye kale kamsitu palikuwa sio barabara, niliwaomba wa machifu ili tukatishe ile barabara. Lakini baada ya kutoka pale Majengo Mapya eneo la Uhuru ilikuwa haijajaa kama hivi ilivyojaa. Sasa hivi ndio imekamilika. Greda lilianzia kule juu likawa linashuka huku chini. Tumelima karibu barabara zote, zilizobaki ni asilimia chache, na zimelimwa barabara hizo. Nataka niwaambie hiyo ni fezi ya kwanza. Kulikuwa hakuna barabara. Hicho kilichofanyika hiki ni kufungua barabara zijulikane. Fezi ya pili ninayong'ang'ania, kila barabara sasa hivi inayolimwa ni lazima ijengwe mifereji. Tumesema madiwani wote hiyo, hatuwezi tukalima eneo lote alafu ndani ya mwaka mmoja hakuna barabara kama hizi. Mnaona maji yanapita juu, kwa hiyo zinaharibika. Sasa hivi kama kuna barabara 100 tumesema tutalima 50 ili zipatwe na kujengwa mifereji, na hicho ndicho kitu ninachokipigania. Niwapongeze wananchi wa eneo hili. Juzi waliniita waliojitolea kulima hii barabara. Nasema asanteni sana, kwa sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Walianza kina marehemu Mwatonoka, alianza na ndugu yangu Tino, sera ya kwamba tujenge zahanati, na eneo tulilotaka tujenge zahanati nadhani ni hili hapa penye migomba migomba. Mkurugenzi aliyekuwepo yule wa kwanza alikubali kutulipia milioni 7, na huyu mama mwenye eneo mara ya kwanza alikubali kupokea milioni 7. Yule mkurugenzi anavyotaka kutulipia Tulikuwa tunamwita Msigala, sasa hivi yuko Moshi, akahama. Anavyoondoka mtu aliyopo ofisini, anapokuja mwingine mipango inaanza upya. Akaja mkurugenzi Bieda ambaye nimetoka kumsifia, alitupa milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa shule. Nimekanyaga, nimefuatilia, ikaleta shida. Tunaelekea mwishoni, anaelekea kukubali, akaondoka. Amekuja huyu mkurugenzi aliyopo. Tunaendelea kupambana ili tupate eneo. Na niwashukuru, tulipitisha michango, mulianza kuchanga kabla hatujalipata eneo. Tuliwaambia fedha yenu hatutaitumia mliochanga mpaka tuje tuwape mrejesho. Mwenyekiti alikuja akafanya mikutano, aliwapa mrejesho baada ya kuona fedha ile imekaa karibu miaka 6 5 na ujenzi hapo ulikuwa unaendelea. Mwenyekiti alikuja akawasomea mapato na matumizi, fedha tukasema wacha ingie kwenye ujenzi, mipango itakapokamilika tutakuja tuitane tena. Lakini kibaya zaidi, ili eneo lilitengwa kama eneo la wazi na halmashauri ilitenga ni eneo la mtu, wakati serikali siku hizi inasema mtu yoyote mwenye ardhi ni mali yake, hawezi kudhulumiwa kwa namna yoyote ile. Ni lazima kama serikali inapataka ikae na yule mtu imlipe, kwa sababu ana haki zote. Lakini huku mwishoni ameshawishika. Na shangaa hizi nyumba zimeongezeka, ni kwenye eneo ambalo tulitaka tujenge zahanati, na ana haki ya kufanya chochote kwa sababu ni eneo lake. Mnaona yale mabati, watu walikuwa wanasema mule ndani hamna kinachoendelea. Ile ni kata yenu. Hata ukitoka hapa saa hizi naenda pale stendi, unamkuta mtendaji stima, unamwambia bwana, mimi ni mwananchi wa kata Majengo, nimekuja kuangalia maendeleo ya kata yetu. Ingia mule ndani uangalie vitu vinavyofanyika. Angalieni, kumependeza kweli kweli kule ndani. Tumejenga majengo 6, mtendaji, si ndio? Kuna jengo la choo, kuna jengo la store, yani wamachinga wakiuza wamejengewa na store ya kwamba baadaye ya kurudi na vitu vyao nyumbani watakuwa wanaweka kwenye store. Kutoka store limekuja jengo la utawala. Jengo la utawala, ofisi za wafanyabiashara wale, ofisi ya mtendaji wa kata, ofisi ya mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wake, ofisi ya mtendaji wa kata na diwani wake. Zimejengwa vizuri sana, zimejengwa kama madarasa hayo niliyokuwa nasema siku moja walivyojenga, kwa sababu madarasa yale ni bora kuliko hata nyumba yangu ninayoishi. Nilitamani nihamie mimi na familia niwe ninaishi mule, kwa sababu yamejengwa vizuri sana, na ofisi hizo zimejengwa hivyo. Safari tumepata shida miaka yote, tumekaa kwenye ofisi ambazo hata hazina marumaru, hazina singboard. Safari tunaingia kwenye ofisi ambayo imejengwa vizuri kwa ajili ya kupata ufadhili wa serikali kujenga lile soko. Imejengwa jengo la ofisi, imejengwa jengo la baa pale ndani, limejengwa jengo la benki, kuna vyumba vya ATM 5, tunategemea mabenki yaje yapange. Kumejengwa chumba cha mlinzi, vimeshakamilika, tunasubiri tu kupiga rangi. Hebu nendeni mkaangalie jinsi panavyopendeza, ndugu zangu. Kaangalieni, soko ni la kwenu, kata ni ya kwenu, miradi ni ya kwenu. Ni lazima tutembee kifua mbele, kwa sababu serikali imetupendelea watu wa Majengo kwa ajili ya kutuletea hiyo miradi. Kimechimbwa kisima shule ya msingi Uhuru. Nyinyi ni mashahidi, ili eneo ni la kwenu, piteni muwe mnaangalia. Zimeletwa milioni 625. Wamechimba kisima pale Uhuru. Sasa hivi wako kwenye hatua ya kujenga tanki, na tanki lile litasambaza majengo mapya hii yote mpaka kule iliko kwa stendi. Watasambaza na mtaa wa Nyerere na mtaa wa Msongwa kwenye kata yetu ya jirani. Hatua itakayoendelea sasa ni kuchimba mifereji ya kusambaza maji wakimaliza lile tenki. Na halmashauri sasa hivi inasema mtu mwenye uwezo aingize maji majumbani badala ya kuweka vituo kama hivyo tulivyoviweka. Balozi Mwasenga, kama kuna watu wanahitaji maji hata kwa kutumia lile tenki wanaweza wakaingiza majumbani, wajiorozeshe, twende idara ya maji tupeleke majina yao, waje wawaingizie maji majumbani mwenu.
Maji yapo, koki waliiba, maji hayatoki. Mkiingiza maji majumbani, halmashauri itanunua umeme, mtapata maji majumbani, watakuja watasoma mita, mtachangia kulingana na matumizi yenu ya maji. Milioni 625 zimekuja kule juu. Tatizo la maji kwenye mtaa huu litakuwa historia. Pana maji ya kutosha. Nyinyi peke yenu mitaa mitatu mtatumia tenki kubwa lote lile, kama lile tenki walilojenga shule ya Tunduma inatumia Tunduma yote kuelekea Tunduma, Kaloleni, Maporomoko, Majengo kule juu, mitaa ya Majengo A na Majengo C wanapata maji. Kwa hiyo sisi tutafaidi zaidi kwa sababu yatatoka hapa na tanki ni kubwa, alafu kushuka huku chini ni mseleleko, hakuna mwananchi atakayekosa maji, ila tujiandae tu kwa ajili ya kuingiza maji majumbani. Mama Samia oye!